Walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load. But Jesus walks beside.
Biblia, yaani maandiko matakatifu.
Though none go with me, still I
Biblia inasema habari ya
no turning,
tuna neno lililo imara zaidi
no turning.
ambalo Biblia inasema ni neno la unabii ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza tunafanya vyema.
Will you decide now Jesus?
Kwa hivyo tuko na taa inayotumulikia katika ulimwengu huu uliojaa giza, katika mambo ya ibada, katika mambo ya madhehebu,
Will you to turning back?
katika mambo ya kiimani.
Decided
Watu wengi hawauelewi ukweli
Jesus, I
mpaka wanaamua kusema
to follow
bora imani yako, bora imani yako. Lakini Biblia inafundisha tuwe na imani ya Yesu, imani ya Yesu.
to Jesus, no turning,
Imani yetu haitatuokoa, lakini imani ya Yesu tukiwa nayo, hiyo itaweza kutuokoa.
no No turning back. There's no turning back. No turning back.
It's long and easy road. We are traveling to heaven. Oh, many are the homes on the way. It's not an easy road, but the Savior is with us. His presence gives us joy every day. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Basi
Jesus walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load. It's not an easy road. There are trials and troubles, and many are the dangers
Haleluya, haleluya, amen.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na pia Yesu Kristo uliyemtuma.
Basi wote wamekaribishwa katika unabii wa jioni ya leo. Mungu atujalie neema.
And weary from trouble, though I am often bowed down with care. A better day is coming when home in the glory will rest in perfect peace, oh the Lamb. No, no, it's
Basi tutaweza kuanza kipindi cha unabii jioni hii, tuweze kuzingatia mambo ambayo hayana budi kuwako upesi, mambo ambayo hayana budi kuwapo upesi, yanafanyika kwa haraka. Ufunuo 1:1, Biblia inasema hivi.
Ufunuo 1:1.
Biblia inasema hivi
Biblia inasema hivi.
mpaka mstari wa 3. Ufunuo
Inasema Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi.
aliyo mambo hayana. Kumbe haya mambo ya Ufunuo, kitabu cha Ufunuo cha mwisho cha Biblia, ni mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
kumbe naye Yesu akatuma kwa mkono wa malaika
akamwonyesha mtumwa wake Yohana
akamuonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu
aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona,
na ushuhuda wa Yesu Kristo. Aliyo. Kumbe kuna mambo ambayo Yohana wa Ufunuo aliyaona akaweza kushuhudia, na ndio tunaangalia ushuhuda huo ya kwamba kuna mambo ambayo Yohana alionyeshwa ambayo ni ya nyakati za mwisho. Soma tusikie.
ili asomaye na hao wayasikia maneno ya unabii huu
Ili asomaye. Kumbe heri ambao wanasoma maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo na wanasoma na kusikia na yaliyo.
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
Kumbe kubarikiwa ni wale ambao wanayasoma na kuyasikia maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo na kuyashika yaliyoandikwa humo. Kwa nini?
kwa maana wakati ukaribu
Hata kwa maana wakati umefanyeje?
umekaribia.
Ndio unaona ya kwamba wakati umekaribia. Biblia inazungumza kuna mambo ambayo hayana mudi kuwako upesi. Hebu tuombe, alafu tuingie moja kwa moja katika Ufunuo. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru, asante kwa sababu ya kipindi hiki cha unabii. Tulinde ukamkemea yule muovu shetani, ukaharibu na kusambaratisha kazi yake, ukasimamisha kazi yako, ukajalie ujumbe wako kueleweka, na utujalie utakatifu wako zote na wasikilizaji. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kutoa shukrani, amen. Basi tumeona ya kwamba Yohana akaona mambo ambayo hayana budi kuwa kwa upesi, na ndipo unaangalia kwamba Yohana kwa sababu alishuhudia, basi sisi tunapata kuyasoma haya mambo, tunapata kuyasoma. Ndio unaona ya kwamba Biblia inazungumza hivi. Yesu anasema, hebu kwanza Warumi 13:11. Warumi 13:11. Biblia imesema heri anayesoma maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo na kuyasikia yaliyoandikwa humo na kuyashika, kwa maana wakati umekaribia. Mambo haya lazima yafanyike kwa haraka. Biblia imetangaza hivyo. Yesu amesema mambo haya hayana budi kuwako upesi. Sasa sikia Warumi 13:11.
Inasema hivi, naam, tukijua wakati
Kumbe Mungu anataka watu wajue wakati. Watu wanaishi duniani hawana habari ya wakati, hawajui tuko wakati gani. Sikia.
kwamba saa ya kuamka katika usingizi
Ate saa ya kuamuka katika usingizi.
umekwisha kuwadia.
Kumbe wakati wa kuamuka katika usingizi wa kiroho wa watu wa Githunguri, Biblia inasema umekwisha kuwa.
Kuwadia.
Wacha tulia kidogo, wakati ukieleweka, wakati ndio naona katika Israeli kulikuwa na kabila lilikuwa linaitwa la Isakari, ambao lilielewa mambo ya nyakati, lilielewa mambo ya nyakati, walielewa tuko wakati gani. Na ndio naona ya kwamba lazima tuwe kama watu hao, tuelewe habari za nyakati. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, First Chronicles 12 verse 32. Tusipojua wakati tutakuwa kwa giza. Lazima tuelewe mambo haya ambayo Yohana wa Ufunuo aliyatangaza yatakuja kufanyika kwa upesi, kwa haraka. Sikia Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari 32, Biblia.
Nikifika kwa haraka sana.
Asante chap chap.
Mambo ya Nyakati
Wa Kwanza 12 mstari wake ni 32.
12:32.
Inasemaje?
Inasema hivi, 12:32.
Ndio.
Inasema Nisome katika jina la Yesu.
Safi. Soma, barikiwa, amina.
Inasema, na wana wa Israeli,
Na wana wa Israeli,
watu wenye akili za kujua nyakati.
Soma vile imeandikwa.
Inasema hivi, Na wana wa Israeli
Aje? Na wana wa Isakaru,
na wana wa Isakari, watu wenye akili
walikuwa ni watu wenye akili
za kujua nyakati.
Kumbe wana wa Isakari walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajua mambo ya nyakati. Twende.
Inasema hivi, kuyajua yapasao Israeli wayatende.
Kumbe yale ambayo yalikuwa yanawapasa Israeli kuyafanya, kabila la Isakaru lilikuwa linaelewa habari ya nyakati, wakaelewa mambo ambayo yanafaa wana wa Israeli wayafanye. Ndio unaona Mungu anawainua watu ambao wanajua kile ambacho watu wanafaa wafanye nyakati za mwisho. Ndio unaona hii Biblia, hebu Ufunuo 22 mstari wa 10, mambo ya Ufunuo. Ufunuo aliambiwa asitie muhuri, haya yaeleweke kwa sababu hayana budi yanakuja kufanyika kwa haraka. 22 mstari wa 10, kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Tunaangalia kitabu cha Ufunuo, sikia.
Inasema katika kitabu cha Ufunuo Inasema hivi, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii
22:10. Safi. Kumbe haya maneno ya unabii huu yasitiwe muhuri, twende wa kitabu cha Ufunuo, twende.
wa kitabu hiki, Kwa maana wakati huo umekaribia,
Hata kwa maana wakati ambao mambo haya yaliyo ndani ya Ufunuo yatafanyika, umefanyaje?
Umekaribia.
Kumbe ndio Mungu ameleta ujumbe wa kitabu cha Ufunuo na tunaangalia the mark of the beast and the mysterious ama mysteries.
Cha Ufunuo,
The mark of the beast. Wacha usiki, hapa ndio mambo iko, hapa ndio mambo iko, na ujiandae. Yesu anasema tazama nakuja upesi. Hapo juu mstari wa 7, Ufunuo 22 mstari wa 7. Hapa ndio mpango wa dunia uko hapa. Sikia.
Inasema hivi, natazama, naja upesi.
Yesu anasema tazama naja upesi. Heri
Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii
Kumbe yule wa kubarikiwa ni yule anashika maneno ya unabii wa kitabu gani?
wa kitabu hiki, Hiki Cha Ufunuo.
Gani? Kitabu cha Ufunuo kiko na mambo ambayo lazima uyashike na uyazingatie, lakini shida hayafundishwi kanisani. Hiyo ndiyo shida. Makanisa hayadai watu kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Bora sadaka na zaka bas. Hapo
Hapo ndipo,
hapo umeguza ndipo. Lakini mambo ya watu kuandaliwa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu, na ili uandaliwe kwa kurudi kwa Yesu lazima ushike maneno ya unabii wa kitabu hiki, si ndio Biblia imesema?
Kabisa.
Haya, rudia mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema,
Kwanza hii ndio dhimu ya hii mada, sikia.
Natazama,
Yesu anasema natazama naja.
Naja upesi.
Kumbe Yesu akawi, usiseme Yesu anakawi. Yesu anasema naja upesi.
Heri yeye,
Kubarikiwa ama heri yeye.
Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kumbe heri na kubarikiwa ni yule anashika maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo. Kwa nini?
Inasema hivi, nami Yohana, hata inasema hivi, Nami Yohana, ndimi niliyesikia
Inasemaje? Nami Yohana, nami Yohana ndiye niliyesikia
na kuyaona mambo hayo
na kuyaona haya mambo, alafu akaandika. Aliambiwa andika. 1:11 Ufunuo. Hii ni revelation. Sikia. Aliyaona mambo alafu akaandika, na ameambiwa asifunge muhuri kwa sababu wakati huu wa mambo haya wa mwisho umekaribia, na ndio tuko. Sikia.
1:11 Inasema ikisema haya,
Kitabu kinaitwa Ufunuo. Ate Yohana akasikia sauti ikisema haya.
Inasema hivi, ikisema Haya uyaonayo.
Nini? Kumbe haya maono ambayo Yohana wa Ufunuo aliona, akaambiwa haya uyaonayo ataandikwe katika chuo ama katika kitabu.
uyaandike katika chuo, ayaandike katika chuo Kitabu.
Wacha tuangalie Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Sikia.
13 mstari wa kwanza kitabu cha Ufunuo.
Huyu ndiye mnyama anatawala dunia saa hii huyu. Ufunuo 13:1.
Inasema Kisha nikaona malaika kutoka inasema hivi.
Inasemaje?
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Kisha Yohana Ufunuo akaona mnyama akitoka katika bahari. Katika bahari, tulia. Huyu mnyama anatoka kwa bahari.
Kwa bahari.
Umeiona mnyama kama huyu alafu ati anatoka kwa bahari?
Sijawahi.
Hujawahi ona, si ndio?
Kabisa.
Si ni mifano?
Ndio.
Hosea 12:10. Wacha tusikie haya mambo yanasimamia nini?
Kitabu cha Hosea 12:10.
12:10. Safi.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika kitabu cha Hosea 12:10.
Ndio.
Inasema Hosea 12:10 inasema hivi, nimefika huko.
Inasemaje?
Inasema tena nimenena nao manabii,
Ate Mungu amenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
naye Mungu ameongeza maono, na kwa utumishi wa manabii Ate Mungu ametumia Na ndio tunaangalia kwamba huyu mnyama akatoka baharini.
mifano.
Kumbe kuna maana ya bahari na kuna maana ya huyu mnyama. Hii ni mifano. Bahari inasimamia nini? Ufunuo 17:15.
Ufunuo 17:15.
Bahari inasimamia nini ama maji mengi? Soma tusikie.
Inasema kisha akaniambia, Inasema kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Kisha akaniambia. Safi. Haya maji ambayo tunayaona hapa,
hapo aketie yule kahaba, Ni jamaa, na makutano, na mataifa na lugha,
maji hayo yanasimamia nini? Ni jamaa na makutano, na mataifa na lugha. Kumbe haya ni mataifa. Kumbe huyu mnyama alitoka kati ya mataifa. Kwa hivyo si mnyama wa kawaida.
Ndio.
Hii si chui. Sasa sikia, mnyama anasimamia nini? Danieli 7:23. Hapa tunaingia taratibu Bible. Wacha tuangalie bahari, tumeona ni watu wengi, mataifa. Huyu mnyama alitoka kwa mataifa. Hii ni Revelation 13 tunaangalia leo. Ufunuo 13. Yaani ukielewa hii, hebu soma hiyo mtumishi kwanza.
Inasema hivi, akanena hivi, Yule mnyama wa nne
Ndio. Mnyama ni
atakuwa ni ufalme, atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kumbe mnyama anasimamia Kumbe huyu si mnyama wa kawaida, bali ni ufalme ambao umetoka kati ya mataifa.
ufalme. Kati ya mataifa.
Na ndio naangalia kwamba ameinuka juu, kumbe ndiye anatawala mataifa.
Anatawala mataifa.
Huyu mnyama ndiye anatawala mataifa, anatawala mpaka mapresident wa dunia. Jambo la kwanza, Ufunuo 14:9.
14:9 kitabu cha Ufunuo.
Hebu sikia ujumbe wa malaika watatu.
Inasema Na mwingine malaika watatu,
Inasemaje? Na mwingine malaika, Yohana anasema watatu,
akafuata akisema kwa sauti kuu,
akafuata Kumbe alisema kwa sauti kuu, sikia, ate aki
mtu awaye yote, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama, akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake.
ate aki Kumbe Mungu amekataa ibada ya huyu mnyama na ibada ya sanamu ya huyu mnyama. Mungu anasema ujitenge. Sasa utajitengaje bila kujua huyu mnyama ni nini? Utajitengaje? Na hizi vitu hazifundishwi makanisani. Ndio hapo ulipo usiondoke. Wacha tuangalie. Mungu amekataa. Hebu sikia, wenye wataabudu mnyama huyu watasujudia huyu, ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji inakuja. Rudia Ufunuo 14:9 usome chini.
Inasema hivi, Na mnyama na mwingine malaika watatu, akafuata akisema kwa sauti kuu,
Inasemaje? Na mwingine malaika watatu akafuata akasema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote akimwabudu huyo mnyama,
hapa Githunguri, akimwabudu huyu mnyama na kuisujudia sanamu yake,
na sanamu yake, na kuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zao,
na kuipokea chapa katika kipaji vya nyuso zao, au katika mkono wake, huyo mtu
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
wa isiyo isiyo Kumbe ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji itawakalia watu ambao wameingia kwa ibada ya mnyama na ibada ya sanamu ya Wacha tuangalie.
sanamu yake.
Kumbe lazima ujue mnyama, lazima ujue sanamu ya mnyama, lazima ujue alama katika kipaji cha uso na ujue mnyama katika mkono wa kulia. Mambo manne. Four things, mambo manne. Hiyo lazima uelewe. Kama unataka kujitenga na hii system, lazima uelewe mambo hayo manne ili ujitenge. Sasa wacha tuangalie huyu mnyama ako na ibada yake. Kwanza anapeleka ibada yake kwa joka, kwa joka. Ufunuo 13 mstari wa 5.
13:5.
Soma 4.
Inasema wakamsujudu yule joka,
And they worshipped the dragon,
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
For he gave the beast his power. Kumbe huyu mnyama amepewa nguvu na joka, na kupitia huyu mnyama watu wanamwabudu They are worshiping the dragon.
joka.
Joka ni nani? Ufunuo 20 mstari wa 2. Ni kuonyesha huyu mnyama ameleta ibada ya joka. Huyu ndio lazima tumuelewe ni nani, tujue, tujitenge na hii ibada kwa sababu ni ya joka. Sikia.
Inasema hivi, akamshika yule joka,
Safi. Akashikwa huyo joka ambaye amepea huyu nguvu, yule nyoka wa zamani ambaye ati ambaye ni Ibilisi na kumbe huyu mnyama amepewa nguvu na Ibilisi.
yule nyoka wa zamani ni Ibilisi na Shetani, Ibilisi na Shetani, Na Ibilisi.
Hii ni system ya shetani. Wacha tuangalie hapa, ndio shetani amelala. By the way, rudia Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
13:1 Inasema, akisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Ndio. Inasemaje? Kisha kukaonekana mnyama akitoka katika bahari. Tumeona mnyama ni ufalme, ufalme ukatoka katika bahari. Bahari tumeona ni mataifa, kwa hivyo ufalme umetoka katika mataifa. System hii na inaongozwa na joka. Behind the scenes, joka ndiye anaongoza. Soma.
Inasema Mwenye pembe 10
Ndio. Ate mwenye hizi pembe 10 na vichwa 7 na juu ya pembe za huyu ate akona viremba 10
na vichwa 7 na juu ya pembe zake ana viremba 10 na vichwa na juu ya vichwa vyake Majina ya makufuru.
na nini? Ate kumbe hii system iko na majina ya makufuru.
Majina ya makufuru.
Kabla tuangalie majina ya makufuru inasimamia nini, ndio uelewe hii system. Jambo la kwanza, kuna roho tatu. Roho tatu zinafanya kazi, lakini ziko upande wa shetani. Ufunuo 16:13 zinaitwa roho zifananavyo na vyura. Vyura 16:13
16:13.
Inasemaje?
Biblia Takatifu Inasema nikaona roho tatu za uchafu
Soma. Kumbe zikaonekana roho tatu za uchafu zilizofanana na kumbe hizi ni ibada za kurukaruka.
zilizofanana na vyura vyura,
Soma tusikie.
Zikitoka katika vinywa vya yule joka,
Kinywa cha yule joka, roho moja ikatoka hapo,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo,
na katika kile kinywa cha nabii wa uongo. Jambo la kwanza, hatuangalii nabii wa uongo leo, tunaangalia system ya mnyama. Kuna roho ambayo inatoka kwa huyo mnyama, na huyo mnyama, roho hiyo ambayo inatoka ndani yake inaelekeza watu kwa ibada ya joka, kwa ibada ya joka. Ufunuo 13 mstari wa 5. Ngoja kwanza, soma mstari 14.
13:14 Ufunuo
16:14.
16:14 kitabu cha Ufunuo Inasema hivi, hizo ndizo roho za mashetani
Ndio. Kumbe hizi ni roho za mashetani
zifanyazo ishara.
zinazofanya miujiza. By the way, mtu asikutishe na miujiza. Ati mimi ni pastor, nabadilisha hii gari miguu iangalie juu, ninafanya kwa nguvu za Mungu. Mtaamini kati yenu kuna nabii. Asikutishe. Hata wachawi kule Misri waliweka fimbo chini kakuwa nyoka. Sasa hawa ni watumishi wa Mungu, si walifanya uganga kwa nguvu za shetani?
Hapana. Ndio.
Sasa tuwafuate.
Iwezi.
Miujiza sio kitu ya kutisha. Hata manabii wa uongo wanafanya ishara kwa nguvu za joka ama nguvu za shetani. Wacha tuangalie Ufunuo 13, hapo ndio tunaangalia hizi zinawaandaa watu kwa vita ile kuu inaitwa vita ya Armageddon. Soma tusikie.
Inaendelea kusema hivi,
Watu wanaandaliwa kupigana na Mungu waziwazi hapa hapa. Sikia, na haya Ufunuo alisema ni mambo ambayo hayana budi kufanyika upesi. Haya yanafanyika kwa haraka, mataifa wanajiandaa. Sikia
Ni Ufunuo 16 mstari wa 14 inasema hizo ndizo roho za mashetani
14 inasema hizi roho tatu ndizo roho za mashetani
zifanyazo ishara
kwa
zitokazo na kwa inasema zitokazo na kwa kuendea wafalme wa ulimwengu
na atena kuwaandaa wafalme wa ulimwengu
wote kuwakusanya kwa vita
atakuwakusanya kwa vita. Twende
ya siku ile. Inaendelea kusema siku ile kuu ya Mungu,
Kumbe wafalme, hizi roho zinaendea wafalme, zinawaandaa katika vita ya siku ile ya Mungu.
ya Mungu Mwenyezi.
Zaburi 2:1 na mstari wa 2. Mataifa wanafanya ghasia, wafalme wanajipanga, waliitana. Hata Ruto aliitwa kule kwa G7. Sikia Zaburi 2:1
Inasema hivi, mbona mataifa yanafanya ghasia?
Mbona mataifa wanafanya ghasia? Kumbe ni kwa sababu ya hizi roho. Lazima ujitenge na hizi roho.
Twende.
Inasema na.